Biblia inazungumza kwamba Yeremia alikuwa ni mtu ambaye anachukia uovu sana, na alipokuwa anachukia uovu ilimbidi akemee, kwa sababu alisema nikinyamaza ni kama moto unaowaka kifuani mwangu. Sasa ukisoma Yeremia 18:18 inazungumza kwanza kusoma Yeremia 20 mstari wa 7 inasema, Bwana umenihadaa nami nimehadaika, nimekuwa kitu cha kuchekesha. Kwa sababu gani? Ya dhuluma na uharibifu vinavyoendelea katika dunia. Kwa hiyo kizazi hata kizazi walikuwa wanatokea watu wa Mungu ambao wanakuwa wametoa maisha yao kwa sababu ya kukemea dhuluma na uharibifu unaoendelea. Leo tunaripoti, tuko Dar es Salaam, tunaenda kuripoti kwa ajili ya mzee wetu. Najua nimepatwa na magumu sana, najua nimepatwa na mambo magumu sana. Kwa mfano, haya, mtoto wangu hayupo, mume wangu alifungwa, akafunguliwa kesi, tena amefunguliwa kesi nyingine, na sijajua zitafunguliwa ngapi zingine tena, lakini alikuwa anakemea dhuluma na uharibifu visiwepo katika nchi yetu ama dunia nzima. Yeremia sura ya 18 mstari wa 18. Ngoja nifunue hapa, samahani sina stendi. 18:18 anasema hapo ndipo waliposema, anasema kwamba hapo ndipo waliposema njooni na tufanye mashauri juu ya Yeremia, maana sheria haitampotea kuhani, wala shauri halitampotea mwenye hekima, wala neno halitampotea nabii. Njooni na tumpige kwa ndimi zetu, wala tusiangalie maneno yake yoyote. Kwa hiyo unakuta Yeremia pia anazungumza kwamba kuna wachungaji walijitokeza, wachungaji na manabii walijitokeza pia kwa ajili ya kumpiga Yeremia. Wakaenda kusema kwa mfalme, huyu mtu anatakiwa afe aondoke, kwa sababu imekuwa ni kero. Kero kwetu sisi manabii na wachungaji, alafu kero na kwenu ninyi. Kwa hiyo huyu mtu hahitaji kuishi. Ndivyo walivyozungumza. Saa 6 tutakuwepo hapo Central Ilala. Kwa hiyo mimi nasema namshukuru Mungu kwa kuwa ameniteua niishi katika mazingira magumu, mabaya ambayo mwanadamu yeyote kuyaishi ni kazi ngumu sana. Kupoteza mtu, kupoteza damu ya mtu, alafu bado kuendelea kutaabika. Mimi nasema nashukuru Mungu anayeendelea kututia nguvu na kutusaidia mpaka tukaonekana hivi tulivyo. Wengine ukiwaambia naumwa wanakuambia uongo, huumwi hata kidogo. Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu sana sana. Watu wa Mungu, karibuni wale wote mtakaojisikia kufika mazingira hayo leo muda huu Jumatano saa 6 tarehe 29. Amen. Nimekuwa kitu cha kuchekesha. Kwa sababu gani? Ya dhuluma na uharibifu vinavyoendelea katika dunia. Kwa hiyo kizazi hata kizazi walikuwa wanatokea watu wa Mungu ambao wanakuwa wametoa maisha yao kwa sababu ya kukemea dhuluma na uharibifu unaoendelea. Leo tunaripoti, tuko Dar es Salaam, tunaenda kuripoti kwa ajili ya mzee wetu. Najua nimepatwa na magumu sana, najua nimepatwa na mambo magumu sana. Kwa mfano, haya, mtoto wangu hayupo. Shetani huwa kwa mtu na Mungu huwa kwa mtu.
Ndio, ni kweli.
Na ndio maana mtu akitenda mabaya watu husema hey, shetani.
Mm. Eh.
Au kwa mfano ameua, mwa shetani huyu ana majaribu, shetani huyu, kumbe ni mtu.
Shetani ana majaribu. Na ndugu zake ukitaka kulipiza kisasi hawamtafuti shetani, namtafuta yule aliyeua. Sema si umeua ndugu yetu na wewe tukuue wewe.
Ehe, wanatafuta mtu, hawatafuti kule shetani aliko.
Eh. Ah,
Mm-hmm. Kwa hiyo si tuko nasemaje?
ndio.
Tuko nasema hivi, shetani huwa kwa mtu na Mungu huwa kwa mtu.
Mm. Huwa kwa mtu, ndio.
Mtu anapoleta utatuzi juu ya jambo fulani akalitatua, tunasema huyo ni Mungu.
Ndio. Mm. Eh.
Hatusemi ni shetani tena, ila ni mwanadamu anakuwa ametatua.
Ah, ni kweli.
Kwa hiyo wewe, kwa mfano pale nani Petro alipoambiwa, aliambiwaje neno na Yesu?
Ndio.
Rudi nyuma shetani, ukikwazo kwangu.
He, Petro yani alikuwa shetani.
Na ndo Petro huyo ambaye Yesu alisema wewe ni jiwe kuu. Sema yani kwako nitajenga makanisa na nitajenga kanisa ambalo hakuna mlango wa kuzimu utakaoliweza.
Hakuna kanisa ambalo hakuna, alafu akaambiwa tena rudi.
Petro huyo. Rudi nyuma shetani, kikwazo kwangu.
Ehe,
Mbona akusema toka shetani?
kwa hiyo
Alimrudisha Petro mwenyewe, rudi nyuma kwa sababu umembeba shetani.
Kwa hiyo Petro tuseme alikuwa na mtazamo tofauti na mtazamo wa Yesu.
Ndiyo, wa Yesu.
Yesu alikuja kuokoa watu na anajua kabisa penye ukombozi wa kuokoa watu pana kupoteza maisha.
Ndiyo.
Kwa hiyo Petro akaogopa kupoteza maisha, akawa nataka ponye maisha yake.
Akataka ajiponye nafsi yake.
Kwa hiyo ndio maana akamwambia Yesu naye ili aponye maisha, Yesu usifanye haya, akamkemea Yesu.
Ndiyo.
Petro akamkemea Yesu.
Ndiyo.
Yesu naye ikabidi amkemee Petro kwamba mimi sikuja duniani kula na kutoka kitambi.
Akasema
Ah ah. Rudi nyuma shetani, ukikwazo kwangu unaniharibia.
kwazo shetani, rudi.
Natamani mimi kuishi kwa haki, nataka wanadamu wabadilike, wasiishi kwa uovu.
Ndiyo.
Rudi nyuma shetani.
Amen. Rudi.
We umwambie mtu saizi shetani, eti rudi nyuma shetani, mtu shetani nyi, si jambo rahisi kabisa.
Inasikitisha. Ni kweli.
Lakini sasa we ngoja nikwambie ka kitu. Kwa hiyo mi nikwambie kitu basi.
Shetani ni mtu na Mungu ni mtu. Mtu akitenda jema anapongezwa mtu.
Sasa si tuende bwana.
Tuongee tunaondoka. Mtu akitenda jema anapongezwa mtu na mtu akifanya baya anatafutwa mtu na anachukiwa mtu.
Mi nafikiri unaacha kuongea hata kama unatembea.
Siachi kuongea mama. Mtu akiiba wanampiga yeye, hawamfuati shetani. Tunakupiga shetani ha?
Eh.
Wanampiga yeye, wanamchoma na kumuua. Kwa hiyo ukitenda jema utapongezwa, ukitenda baya utachukiwa kama shetani anavyochukiwa, na ukitenda zuri utapendwa pia.
Anti, panatosha sasa.
Asante bibi.
Haya.